Wote. Kuna makatazo yanayotuunganisha watu wote, lakini kuna makatazo yanayomhusu mtu binafsi. Ndio maana kwenye eneo la makatazo ya mtu binafsi, Mungu akisema usi, ina maana Mungu ameangalia aina ya utumishi wako, ameangalia aina ya stamina ulio nayo, ameangalia aina ya kazi aliyokupa. Anaona kwa sababu ya kazi aliyokupa, kwa sababu ya kipawa alichokupa wewe, hata kama watu wote wanafanya jambo hili, lakini kwako wewe ni dhambi. Kwa hiyo yale makatazo ukiyapuuzia, huwezi kutoboa mraba, huwezi kufika mbali, lazima anguko lako litakuwa kubwa, kwa sababu utakapokwenda likitokea jaribu, kwa kuwa lile jaribu lililotokea lilikuwa linayategemea sehemu ya yale makatazo iwe kama nguzo ya kuisimamisha imani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwa namna fulani tunavyopokea kutoka kwa Mungu, hatupokei kwa kushare wote sawa. Kila mtu ana namna yake ambayo Mungu amempa makatazo. Jamani, haleluya! Hiyo imani ikikaa katika sura hiyo, hakika ni imani inayotembea. Lakini kuna jambo ambalo pia kwenye imani lazima tuyaone yale matunda tisa yale ambayo mtu wa Mungu aliyekamilishwa lazima awe nayo, na hayo ni kipimo cha kujipima kwamba uko sawasawa na Mungu, umekaa sawa na Mungu au kuna tatizo. Unajua, wakati mwingine huwa natamani kama nikae na daftari na penseli niwe nasoma. Fungua Wagalatia 5:22-23 nafikiri. Wagalatia 5:22-23. Naomba aliye paona asome. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23.
Nitasoma Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23.
Amina. Ndio.
Maandiko yanasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anazungumza habari ya matunda ya Roho kama alivyoyataja, yako ngapi? 9. Katika hayo matunda 9 ni vizuri sana ili upime viwango vyako vya imani, ni kuangalia, je, yale kati ya yale matunda 9, je, umeyafuata? Yapo yanapatikana kwako? Wakizungumza habari ya upendo, je, una upendo? Wakizungumza habari ya amani, je, wewe ni mtu wa amani? Wakizungumza juu ya furaha, hivi una furaha kabisa au umekaa na huzuni muda wote? Kwa hiyo kama umekaa na huzuni muda wote, unaona hili tunda bado sijalifikia sawa sawa. Kwa hiyo manake ufanye bidii ili kusudi na hilo tunda ulikamilishe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale mwishoni nataka nimalizie ile pointi ya 23. Ule mstari wa 23 anasema juu ya mambo haya hakuna sheria. Sijui inakaeje? Juu ya mambo haya hakuna sheria. Unaelewaje mtu wa Mungu? Yaani juu ya mambo yale yote aliyoorodhesha hakuna sheria. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukasemaje mtu wa Mungu? Sasa mimi nilivyoanza kulifikiri niliona hivi, anaposema juu ya mambo haya hakuna sheria, nikaanza na swala la upendo, si moja ya tunda. Nikasema aha, kumbe kwenye upendo hakuhitaji sheria, ila kunahitaji kupenda kwa moyo sawa sawa, tena kwa moyo mkunjufu na kwa moyo mkamilifu. Sasa ukipenda kwa sheria ni kama vile ambavyo labda mama yangu hapo anaweza akanishambulia akanitukana, au mtu yeyote anaweza.
Mwenzio nilikukosea, usingefika mahali kama hapo. Nilichokileta kwako ni kuja kuomba unisamehe. Naomba unisamehe. Kama moyo wako ulifika kwenye hilo eneo gumu mpaka ukaona hata salamu tusalimiane, nilikukosea, ninaomba unisamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Ukifanya hivyo utakuwa umetimiza hili tunda la Roho. Lakini usipofanya hivyo utasema yeye ni mkorofi, alitakiwa yeye aje kuniomba msamaha. Ndio maana unaweza kuona katikati ya kanisa watu wanaabudu pamoja, watu wanasifu pamoja, yaani unakuta wanafanya vitu pamoja, lakini hawapatani, lakini hawasalimiani. Shida, kumepungua tunda la upendo ambalo liko tayari kushuka saa yoyote kuvunjika, hata kama hulioni kosa la unatubu ili kusudi urejeshe nafsi iliyopotea. Jina la Bwana libarikiwe. Na nyinyi mnajua Biblia imesema amchukiaye mwenzake ni kama muuaji, na wauaji hawana mbingu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwenye eneo la matunda ya Roho, kama utakosa uvumilivu, sababu kuna tunda la uvumilivu, nafikiri ni tunda namba 7, tunda la uvumilivu. Ukikosa tunda la uvumilivu, kama ni ndoa lazima ikushinde. Mnisikilize na nyinyi vijana ambao mnatarajia kuanza hayo maisha. Kama huna uvumilivu, huna ndoa. Na jambo lolote lile lazima uvumilivu uwepo ili ufike mahali ulipokusudia kufika. Kwa hata imani inahitaji uvumilivu. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Fungua Biblia yako nikuonyeshe kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari ule wa 7. Kitabu cha Mwanzo sura ya 31 mstari ule wa 7. Karibu tusome.
Mwanzo 31 mstari wa 7, maandiko yanasema, na baba yenu amenidanganya akabadili mshahara wangu mara 10, lakini Mungu hakumwacha kunidhuru.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ya Yakobo. Yakobo ni saa ambayo sasa anataka kuondoka, na Mungu ameshamwambia sasa wakati wa kuondoka umefika, unatakiwa kuondoka. Alafu anawaeleza wale watoto wake zake, anasema pamoja na wale ndugu zake, maana Biblia inasema kuna wakati ilifika mahali watoto wa mjomba wake Labani walikuwa hawamwangalii vizuri, kwa sababu kila walipokuwa wanapeana mikataba juu ya habari ya mifugo kwamba sasa hii mifugo tutagawana, wenye madoadoa basi wao wa kwako, watakaozaliwa ni wenye madoadoa watupu, wenye malakalaka wao wa kwako, watakaozaliwa ni wenye malakalaka watupu. Kwa hiyo pale anapompa Yakobo akiamini kabisa kwamba hawa ni adimu sana kuzaliwa wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imani, hatuoni imani ya Yakobo ilianza kugombana kwamba mbona ulisema wenye malakalaka, leo tena unabadilisha kwa nini? Yeye alijivunia imani aliyo nayo kwamba kwa kuwa kwa imani niliyo nayo ya kwamba natembea na Mungu, Mungu hajawahi kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana kwenye maombi ukiingia kuomba, uwe unaomba kama Mungu amesema, uwe unaamuru kama ni nguvu ya adui iondoke, ni Mungu anasema iondoke, kwa sababu iko nafasi ya Mungu kwenye maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa anasema amembadilishia mshahara, amembadilishia. Ukisoma ule mstari wa 41 unaanza kuona hiyo ya 31 41, tusome.
Mwanzo 31 mstari wa 41, Biblia inasema, miaka hii 20 nimekaa nyumbani mwako, nilikutumikia miaka 14 kwa binti zako wawili na miaka 6 kwa.
Ndio. Kwa hiyo mtu auwe maono yako, lakini asiue imani yako, kwa sababu imani italeta maono mengine. Lakini ikifa imani, hata ungeona maono mengi. Unajua kuna watu mpaka leo, kuna Mungu alishasema nao mambo mengi na walikuwa na maono mengi sana, mpaka leo.
Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Ukikaa kwenye eneo la maombi unaanza kuona. Ukikaa kwenye eneo la maombi, Mungu kuna eneo ambalo anataka ufike mkutane naye. Sasa kama hujafika lile eneo mkakutana naye, utakuwa unagusa juu juu, bado hujakutana na Mungu. Ndio maana unakutana na lile andiko linalosema hata sasa bado hamjaomba. Hata sasa bado unashangaa, nimeomba sana. Alafu Mungu anasema hata sasa bado hujaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua ni nini kinatokea? Kuna eneo ambayo Mungu anataka ukutane nalo. Kwa mfano, niliweza kutoa mfano wa kawaida. Unafahamu mtu aliyefiwa na mtu ampendaye sana. Mtu aliyefiwa na mtu ampendaye, moyo huwa hata ufarijiwe vipi, unagoma kunyamaza, unakuwa unalia. Ile nafasi ya ule uchungu ambao huwa unakukuta saa umefiwa na yule mpendaye, saa umefiwa na mtu muhimu kabisa ambaye moyo wako aliubeba, alafu huyo amefariki, alafu ule uchungu unaokukuta ndio Mungu anataka ukifika kwenye level ya maombi ubebe uchungu kama ule ule. Yaani kama ungekuwa una namba ule uchungu, kwa mfano kama ungekuwa na namba labda huo uchungu unaopata uko namba 9, alafu kwenye maombi unaomba Mungu akufanyie jambo ambalo kwa kweli kwa jinsi ya akili ni gumu. Mungu anakusubiri kwenye namba 9 ambako moyo wako huwa unafika kwenye uchungu. Wewe bado unaishia namba 3, unaishia namba 5, unaishia namba 4. Kwa namna hiyo unaweza ukaona hupati matokeo kwa sababu Mungu anaujua moyo wako. Mnapokutana na Mungu ni namba 9, wewe unakaa namba 7, unafanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kwa hiyo tunaposema swala la imani, imani inayoleta matokeo ni lazima kwanza ionekane, na si ionekane kwako tu, ionekane na watu wote. Watu washuhudie kwamba pale pana imani. Lakini uvumilivu lazima uwepo, kwa sababu imani kawaida yake lazima ipimwe. Hakuna imani isiyopimwa, hakuna. Kwa inapopimwa kwenye eneo la kipimo panahitaji uvumilivu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Na ni hivi, kila imani inapopanda kutoka hatua kwenda hatua, ndivyo na magumu yanavyopanda kutoka hatua kwenda hatua. Kwa vinaenda sambamba. Haiwezi kupanda imani majaribu yasipande. Haiwezi kupanda imani alafu mafanikio yasionekane. Yaani majaribu yanapanda na imani inapanda, mafanikio yanapanda na imani inapanda zaidi. Ndivyo imani inavyoleta matokeo. Ndio maana tunasema imani na macho, imani na miguu, imani inatembea, imani inaona, imani inasikia. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa nafasi hiyo ya imani, ukikaa kwenye imani hutatetemeka jambo lolote, kwa sababu kila jambo litakapokuwa linakuja halipimwi kwa jinsi ya macho, ila imani italipima lile jambo. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikaa hata kwenye mfungo, ukikaa kwenye mfungo, cha msingi lazima uwe na shabaha. Shabaha ya huo mfungo ni nini? Na hiyo shabaha lazima uweke malengo. Ngoja nikupe ushuhuda huu. Kuna mdogo wangu mmoja ameishi kwenye vita muda mrefu sana. Sasa siku moja amekuja kijijini, maana alikuwa anasoma, amesoma hapa Dodoma. Amekuja kijijini, amefika kijijini ghafla, siku hiyo alishinda hana amani kabisa. Basi mimi nikamwambia unasumbuliwa nini? Anasema nasikia tu kukosa amani, nasikia kukosa amani. Na mtu wa Mungu juu, ukiona kuna dalili ya kukosa amani, jipange sawa sawa. Kuna jambo ambalo sio la kawaida linaweza kutokea. Kwa hiyo aliposema amekosa amani, basi mimi nikaomba, nikaomba, nikamwacha, nikaendelea na shughuli zangu. Nimekaa baada ya masaa kama matatu hivi, napigiwa simu na dada yangu mdogo. Anasema mdogo wako hali ni mbaya sana, yani ukimbie uje. Ikabidi niondoke. Ninapofika nikaingia kwanza nyumbani kwangu, nikajua yuko nyumbani kwangu, kumbe yuko kwa wazazi. Ninapo mkosa pale nyumbani kwangu, nitoke niende kwa wazazi na Imani yangu ikasema Mungu hakuniambia kwamba anamtwaa. Kwa kama hakuniambia haiwezekani. Unajua vitu vingine ni rahisi tu. Ni rahisi tu. Tunajua kabisa vyote tumepewa. Aliyetupa ana uwezo wa kuvichukua, lakini lazima vichukue kwa utaratibu. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe mama umepewa mtoto. Ni sahihi umepewa. Aliyekupa anaweza kuchukua, ila lazima achukue kwa mawasiliano. Sio anachukua tu, haiwezekani. Yaani hata kama mimi ningekuwa nimeweka mbuzi kwa yule mama juzi ametoa sadaka, nimeweka mbuzi wangu na mimi kule, alafu siku naenda kuchukua hivi bila kumtaarifu, mimi ni mwizi. Na mimi nikasema Mungu umeanza kuwa mwizi. Hey. Jina la Bwana libarikiwe. Ikabidi nifike, nafika pale naona yule kijana anatupatupa miguu kama vile na macho ameyageuza kama vile anamalizikia. Sasa unajua Bwana Yesu asifiwe. Unajua wazazi wanavyoumia juu ya mtoto anapoondoka. Kwa hiyo nikasema huyu inatakiwa nimbebe. Watumishi wa Mungu nilimbeba, yaani ile miguu inapiga nyuma hivi ni kama mtu anamalizikia hivi. Nilipofika nyumbani kwangu, mimi nyumbani kwangu nimejenga chumba rasmi cha maombi. Na hii ilikuwa inanilazimu nifanye hivyo kwa sababu wakati naokoka nilikuwa kwenye maisha magumu sana. Na jamani, mimi mwenzenu uzazi wa mpango ulichelewa kunifikia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ni mtu niliye na familia kubwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sio dhambi kusema. Na watoto wanaofanana na amri 10 za Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kwa kuwa nilikuwa kwenye maisha magumu, na wakati huo nina nyumba yenye vyumba viwili na sebule moja. Kwa hiyo watoto wa kiume, watoto wa kike wanalala kwenye chumba kimoja. Wanagawana tu place, huyu upande huu, huyu upande huu. Kwa hiyo nikaja kupata shida. Mungu ameniokoa, amenipa na utumishi. Watu wanakuja kuniuliza, watu wanakuja kutaka msaada wa kiroho. Nafanyaje sasa? Mmekaa sebuleni, mnaanza kuongea, watu wamefika hodi hodi. Mnasimama mnaanza kumhudumia yule aliyepiga hodi, akiondoka unaanza kumuuliza, tuliishia wapi mtumishi? Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye nikamwambia Mungu, hapana, najua uchumi ni mbaya, ila nataka nijenge nyumba ya maombi ambayo hiyo itakuwa ni nyumba ya huduma. Watu wakija tuwe tunakaa pale tunafanya huduma bila kuingiliwa na watu mbalimbali. Jamani, haleluya. Basi nilipoona jambo hili lina kibali, badala ya kujenga chumba kimoja nikasema na mimi vya kwangu vitatu najenga, ila kitakachokuta ni hiki kimoja. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikajenga, Mungu akanisaidia nikamaliza. Wakati wa kupaua nilikuwa na hela kidogo, bati zikapanda sana bei, nikaona siwezi tena kununua. Nikaenda kumwambia Mungu, nikasema Mungu, hakuna shida. Unajua kuna mahali ukimlingana Mungu vizuri hata maombi yako yananyoka. Unanielewa vizuri? Yaani unajua mtu uliye na Mungu halisi. Mimi nataka nikufundishe kaujeuri fulani. Hata unapoenda kukopa hela kwa mtu usitangulize ziki yako. Yaani unakuta unajieleza, sijui mtoto ikoje ikoje, unajieleza, alafu mwisho anakuambia sasa samahani bwana, hela sina. Sasa unapata faida gani? Umejianika alafu hujasaidiwa. Kwa hiyo hata kwenye maombi kuna nafasi fulani tunayoitumia kwenda kwa Mungu Baba kumuomba. Tunamuomba maombi ambayo ni machache lakini yana uzito, yana hoja ndani yake. Ndio maana akasema ulete hoja zako. Mungu anapima hoja kabla hajatimiza lile unalolitaka. Kwa hiyo nikamwambia Mungu, hakuna shida, mimi sinyeshewi sababu niko kwenye nyumba yangu hii sinyeshewi, ila wewe kwenye chumba chako cha maombi kule utanyeshewa. Kama nataka kuwezeka mwaka huu utawezeka, kama utawezeka mwakani utajuaga wewe. Basi sio unatoka jasho wewe, utarukaruka wewe, utagonga na ukuta wewe. Short and clear. Basi jamani, haleluya.
Nilipoanza kuulizia ndio nikaambiwa kwamba unaishi kijiji hiki. Anakuja naleta 300,000. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kile chumba cha maombi na vyumba vya mimi mtumishi wake. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kwa hiyo mimi nataka kusema baada ya hapo tukamuingiza yule kijana kwenye chumba cha maombi akiwa amelegea vile. Nikamwita mke wangu na binti yangu mdogo aliokoka akiwa na miaka 7. Mpaka sasa amesimama na Mungu, huwezi kuamini. Siku anaokoka, unajua kibinadamu ni watoto wanaokoka wanajua. Lakini ule wokovu ulioingia ndani uliingia hasa mpaka leo ni mtumishi wa Mungu, alafu ni mwimbaji ametunga na nyimbo. Yuko vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo asikukatishe tamaa mtu kwamba wewe unaokoka umri huu. Nyinyi vijana mnisikilize vizuri. Anayeokoka kiwa kijana kama hajajichafua akasimama na Mungu sawa sawa, huyo kijana ni jembe la Yesu lililopitiliza. Maana atakuwa na maarifa mengi, atakuwa na shuhuda nyingi, atakuwa na vitu vingi ambavyo Mungu amefanya. Jamani, haleluya. Nikamwita mke wangu, nikamwita na huyo binti, nikasema sasa huyu jamani kama namalizikia, lakini lolote litakalotokea tunaingia hapa, hatutoki leo mpaka huyu atakapoamka, iwe wiki iwe nini. Alafu chochote kitakachotokea sitaki kusikia mtu analia hapa. Hapa huyu anatakiwa kuamka. Jamani, haleluya. Basi nikaanza kuomba. Tuliomba kama masaa mawili. Yaani sasa pale ndio kabisa ukigusa kidogo ndio unaona kama kuna dalili kwamba na hema, lakini ameshapoteza network zote. Bwana Yesu asifiwe. Tukaendelea kuomba, haikutukatisha tamaa, sisi tuliendelea kuomba. Tuliomba, baadaye mtu alishituka hivi kama vile ng'ombe wanavyopigaga chapa vile, anavyoshituka akashituka, anashituka, anaangalia juu, anaangalia juu. Tukamwacha vizuri, tukaanza kumsifu Mungu. Unajua iko nafasi, mnisikilize wana wa Mungu. Saa nyingine huko kwenye maombi unaona maombi yanagoma, anza kumsifu Mungu. Using'ang'ane tu, unaomba, unaona kabisa kama mbingu hazijafunguka, wewe kazana kumsifu Mungu. Unajua kwenye kumsifu Mungu kuna mshusha Mungu. Unajua sifa, maombi ukiomba, Biblia inasema yanafanyika manukato. Maana yanakwenda kule mbinguni yanakaa kama manini? Manukato. Tunakwenda sawa sawa. Lakini sifa zikisifu, ukisifu Mungu anashuka anakuja kwenye sifa zinakotokea. Kwa hiyo manake Mungu anakuja kukuhudumia hapa hapa, haagizi malaika, haagizi mtu mwingine, anakuja mwenyewe, na akija mwenyewe hakuna kinachogoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tukaanza kumsifu Mungu. Kumsifu Mungu, baadaye kijana akarudi. Alafu akaniuliza, imetokeaje? Sasa tukuulize na wewe imetokeaje? Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Basi ndivyo Mungu alivyomuokoa na hiyo mauti akawa mzima. Mungu akasema na mimi usiku, akasema sasa kesho nitakuonyesha aliyefanya kazi ile ya kutaka kumchukua mdogo wako. Basi mimi nikawa nasubiri tu hiyo kesho. Kesho yake naenda ibadani, ni muumini. Hey, tena mpaka zile sala za asubuhi wa kwanza kufika ibadani. Sasa yule kijana akaanza kumsalimia, mama shikamoo. Pumbavu sana wewe, unanisalimia mimi na wewe tukoje? Mama mkali. Sasa wote waliosimama pale wanashangaa. Mungu akasema ndio huyu niliyetaka kukutambulisha naye. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna level ambazo wana wa Mungu shetani amekuchezea pasipo uhalali, ni kwa sababu ya ufahamu wako haujakaa sawa sawa. Ufahamu wako umemweka Mungu kwenye gredi ndogo sana. Unayangalia matatizo badala ya kuangalia ukubwa wa Mungu uliye naye. Kuna mahali mtu aliniuliza, je, Mungu wenu yukoje? Sasa mtu unajua kumfahamisha mtu ambaye hajui neno, kumfahamisha juu ya Mungu uliye naye, tafuta shortcut. Msikilize, na nataka nikupe ujanja, tafuta shortcut. Mimi nikamwambia, sasa Mungu wangu Yaani Mungu wangu Bwana, unajua Mungu wangu mimi ni mrefu, ni mrefu kabisa kabisa, yaani kwenye mbingu huko huko juu huko ndipo amekaa, maana ameipitiliza na mbingu. Yaani ni mrefu kweli, alafu miguu yake iko mpaka hapa chini. Ndio maana yakija mambo ya chini yatapambana na miguu ya Mungu, yatapigwa teke. Yakikaa yaje pale juu, yatakutana na kichwa cha Mungu aliye hai. Ndio maana nakwambia Mungu wangu sio wa kawaida, na hiki ndio nilichokiweka. Mungu wangu mimi ni mrefu kweli, hakuna mahali ambako haipo. Wekaga Mungu ni Mungu ni roho, nao wamwaminio hiyo sawa. Sisi tuliookoka tunajua, sisi tunaosoma Biblia tunajua. Asiyesoma mwambiaje Mungu wako alivyo mrefu. Mbinguni yupo, duniani yupo, kila mahali yupo. Jamani, haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unapoteza haki yako, unapoteza haki yako ya kubarikiwa, unapoteza haki yako ya kuwa mzima. Yako magonjwa ambayo yanaishi kwenye familia yako hayakupaswa kuishi kwenye familia yako. Jamani, mimi nimeokoka sio muda mrefu sana, nimeokoka mwaka 2000. Lakini toka 2000 sijawahi kunywa kidonge chochote. Haina maana kwamba siugui. Naugua, naweza nikaugua, basi nikanywa maji tu basi. Naugua, lakini sikuruhusu kidonge chochote kukaa ndani yangu. Unajua nilikuwa nang'ang'ana nasema Mungu, sasa hawa ambao hawana Mungu hao ndio tukaage wote pale foleni, daktari sasa mwingine na mimi mlokole nasogea, mwingine na mimi mlokole nasogea. Mimi hapana. Ingawa sio dhambi, na wewe sikufundishi kama ni dhambi. Si unajua Biblia inasema Mungu anafanya njia pasipokuwa, ila kama pana njia anataka kupita kwenye nini? Kwenye njia yeye. Kwa hiyo hospitali ni moja ya njia ili upate wokovu, upate uzima, sawa? Upate afya. Kwa hiyo hospitali ni njia ya wewe kukupa afya, lakini hata unapoenda hospitali isiangushe msimamo wa imani yako, kwa kuwa dawa zinaweza kutibu, lakini anayeponya ni Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nikajiona tu sitetereki mpaka sasa. Sasa mtu akiniuliza mimi na agano na Mungu, kwa hiyo usiige kwa sababu huna agano hilo. Ila na wewe moyoni mwako ukichukia kabisa unavuka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ila ni walalamishe hujapata kuona kwenye mapato na matumizi, wenyewe ndio wabishi, hujapata kuona mpaka unashangaa. Jina la Bwana libarikiwe. Basi yule mchungaji siku hiyo akabana pembeni. Yule mama kumbe ndio yeye mwizi wa siku zote, akaingia viatu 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 mpaka madhabahuni. Anafika anaingiza mkono, anachukua zile hela. Ila na nyinyi wachungaji, nyinyi hekima zingine zimepitiliza. Yule mchungaji hakusema, akamwacha akatoka. Jina la Bwana libarikiwe. Baadaye akasema sasa nataka nivunje baraza la wazee wa kanisa, lakini amemlenga mtu huyo. Kwa hiyo akavunja baraza la wazee wa kanisa, yule hakurudi tena. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Ndio maana sasa wachungaji wamejaliwa hekima. Kama una uinjilisti ule wa hapa kwa hapa wa mlipuko, yaani pale pale unaweza kapokea hata posho mbili hivi. Jamani, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Iko hivi, ndio maana utagundua niliposema kuna makatazo. Jamani, haleluya. Yale makatazo yanaweza yakakutoa wewe kwenye mfumo, halafu kawa hufanani na wenzako na watu wakakuhoji, ndugu, mbona wewe hufanani na wenzako? Wenzako kitu wanaona kizuri, na wewe usiwahukumu kwamba wana dhambi. Sema ni mimi tu sijisikii kufanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu vitu vingine ni siri ya Mungu. Unaonaje Samson? Samsoni akawa mnadhiri wa Mungu, alafu akaambiwa wembe hautapita, lakini hatuoni wengine walipewa hiyo, alipewa yeye special, manake nguvu.
Nguvu zake, asili ya nguvu zake ziliwekwa kwenye nywele. Jina la Bwana libarikiwe. Jamani, haleluya. Kwenye hilo eneo niliwahi kumsikia mtumishi mmoja anasema hivi, alikutana na mama mmoja ambaye huyo mama mume wake amemshika ugoni karibu mara 4 sijui. Yaani anamshika mume ugoni. Yule mama ni mwaminifu kwa mume wake, ni mwaminifu kwa Mungu. Lakini amemshika mara ya kwanza, si unajua wanaume kusema tusamehe wakati mwingine sasa yaishe tu, yaishe. Sasa wewe mama fulani yaishe. Yaani ukiona mwanaume sasa yaishe, ndio kutubu kwake. Hajui kusema nisamehe, anaona kama vile amevuliwa heshima fulani. Anasema yaishe. Kwa hiyo mara ya kwanza yaishe, mara ya pili yaishe, mara ya tatu yaishe, mara ya nne mama akasema sasa basi. Mama yule kaanza kuugua. Akawa anaugua sana, kichwa kinauma akinyamaza. Ametumia dawa hizi na hizi hakuna. Akaenda kwa huyo mtumishi akasema naomba maombi. Yule mtumishi kabla hajamuombea, Mungu akasema naye, akasema tatizo la huyu mama hajasamehe. Kabila mwambie mama, wewe hujasamehe. Akasema nawezaje kusamehe baba? Kwanza alianza kulia pale pale. Mtumishi akamwangalia aliye, baadaye akasema unasemaje juu ya kusamehe? Akasema hapana, mtu nimemfumania zaidi ya mara 4. Hapana, wewe niombee tu. Alafu yule mtumishi akaingia kuomba, akasema hivi, Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako huyu, ninaomba umsaidie, siku atakaposamehe uponyaji wako uingie ndani yake. Kwa sasa uponyaji ukae juu ya nywele zake. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya! Kwa hiyo mama alikuwa anatembea na uponyaji ila hajapona. Kwa hiyo kama anatembea, kama anatembea, baadaye ile sala ikaanza kulia masikioni mwake, ikawa inamkumbusha. Akaamua kwenda kumsamehe mume wake, akamuita akasema, mimi nimekusamehe. Aliposema tu nimekusamehe, saa hiyo hiyo akafunguliwa akawa mzima. Unajua, kwa huo ushuhuda nilianza kuwianisha na Samson, nguvu zikae wapi? Zikae kwenye nywele. Nikasema Mungu ana siri kubwa sana. Jamani, sisi tumepewa siri kubwa sana za Mungu. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, hivi sasa nataka kumaliza. Ukiwa mwaminifu kwa Mungu, una sababu ya kudai jambo lolote lile Mungu afanye. Kwa kuna haki nyingi ambazo tumezipoteza. Kuna aina ya maisha unaishi lakini sio ya kwako, ni kama umebeba ya maisha ya mtu mwingine. Maisha ya kwako ni ya baraka, ni ya ushindi kila saa. Unalia kila wakati. Kwa nini uwe mtu wa msiba kila wakati? Unajua mimi hata yale maombi ya kukemea, mtu anakaa kwenye maombi ya kukemea mwaka mzima, yeye anakemeaga. Ina maana najiulizaga, huyu mtu ina maana kila siku anakutana na shetani, hajawahi kukutana na Yesu. Kwa sababu kama unakutana na Yesu, unajua kuna wakati unaweza ukacheka kicheko mkagonga na kugonga. Ukikutana na Yesu halisi, huwezi kukaa kila siku unakemea. Hatukatai kukemea, ipo, lakini kwa nini unaishi kwenye kukemea? Hujawahi kuishi hata kwenye kumshukuru Mungu, hujawahi kuishi kwenye kufurahi, unaishi kila siku kwenye hiyo. Na Biblia inasema furahi siku zote, si ndio? Furahini siku zote. Wewe siku zote unakemea tu, siku zote unamuona shetani. Tuna mashaka na kiwango cha imani yako. Imani isipoongezeka, shetani anaweza kukuongezea mapando mabaya. Imani isipoongezeka, unaweza ukaishi. Ninaposema habari za kuishi maisha ya imani, maanake ninasema habari za utakatifu pia. Nasema habari za tumaini tu ya Mungu uliye naye. Nasema habari za uhakika. Bwana Yesu asifiwe.
Pokea vile ambavyo Bwana tulikuwa tumeibiwa, tumekuwa tumenyang'anywa, vilikuwa mafichoni. Baba, ni wakati wa kupokea, ni wakati wa kuvirejesha Bwana kwetu, vinakuwa miliki yetu, nasi Bwana tunaahidi ya kwamba tutavitunza Bwana, tutavitunza Bwana, tutavitunza Bwana. Asante Mungu uliye hai, asante Bwana. Pokea heshima, pokea utukufu Bwana, pokea heshima wewe Mungu, pokea heshima Baba, pokea utukufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu.